Karibu katika udondozi wa magazeti ambapo tunaangazia baadhi ya magazeti na vichwa vya habari vilivyopewa vipaumbele kwa baadhi ya magazeti, ikiwa leo ni Alhamisi tarehe 12 mwezi huu wa 10 mwaka 2017. Nikianzia na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu Alhamisi ya leo nasema Sheikh Ponda ajitosa rasmi tukio la Lissu. Lakini habari nyingine ni J Butiku asema Nyerere hakuwa mjinga kufa maskini. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Rai nguvu ya hoja Alhamisi ya leo, Dr. Kigwa, baraza jipya la mawaziri, Dr. Kigwangalla akalia kutikavu. Mawaziri wa zamani watoa ushauri, Dr. Charles Tizeba ashangilia. Mtatiro anasema Lissu amenipa ujasiri. Lakini habari nyingine, Kibiti ni uchumi sio siasa kinzani kimaendeleo. Hilo ni gazeti la Rai. Lakini gazeti la Uhuru ukweli daima, baada ya vyeti feki watumishi hewa kibano waliofoji umri watumishi 40,000 sasa kikangoni, vitambulisho vya NIDA vya waumbua. Kina habari nyingine, Nyerere aliasisi uzalendo misingi ya uongozi bora. Lugha za kuudhi kwa Rais Magufuli kumpandisha Mdee kizimbani. Mabomu ya rindima Kenya ni gazeti la Uhuru, na hivyo ni baadhi ya habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hilo. Tukiangazia gazeti la Mwananchi, Rais Magufuli Aga Khan wazungumzia mambo matatu. Sheikh Ponda aeleza jinsi Lissu alivyopanga kurudi, lakini pia Chadema yasema haitarudi nyuma. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Kuna habari nyingine hapa, Mama Kikwete atumia umahiri wa lugha kuwaonya Wakware. Lakini katika habari nyingine hapa ni kuhusu msiba ambapo ni miili ya askari wawili wa JWTZ yaagwa DRC. Tukiangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Magufuli asema Aga Khan punguzeni gharama. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia habari nyingine kutoka kule Kenya, wagombea 8 urais kushiriki uchaguzi wa marudio Kenya. Habari nyingine, watumishi wapoteza muda kwa kunywa chai kukaangwa. Habari katika gazeti jingine ambapo ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti la Sports Leo, Yanga wakifanya hivi tu wamechukua pointi 3. Lakini habari nyingine inasema Simba Sports Club yawatumia Yanga kuiua Mtibwa. Lakini habari nyingine, yajua mataifa 22 yenye tiketi kombe la dunia mwaka 2018. Nikiangazia gazeti la Bingwa katika habari ambayo ni mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani, Hans Simba wa mficha Kamusoko da eti Messi angekuwa kichaa kama Argentina isingefuzu. Mo apata mpinzani Simba. Kiangazia katika kurasa za nyuma za magazeti ambayo niko nayo, tukianzia na Sport Leo, PSG na Kitita wanakuja kumchukua Kante. Lakini katika gazeti la Habari Leo, Simba ya iwinda Mtibwa Sugar, Bagamoyo wazitega Yanga Simba, kesi ya Aveva Kaburu ya iva. Gazeti la Mwananchi katika kurasa za michezo, Lwandamina Maxime kujihukumu mwenyewe, Yanga Sports Club kutumia Kaunda mwakani. Lakini nikihitimisha na gazeti la Uhuru katika kurasa za michezo, Boko mzuka umepanda, Lwandamina awa achambuliwa, ndugu wawalilia Aveva Kaburu mahakamani. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa pili. Mtazamaji, kwa ufupi tu ni baadhi ya magazeti yaliyotufikia hapa studio siku ya leo ikiwa ni Alhamis, na ni baadhi ya vichwa vya habari vilivyopewa.